Sheria haijapitishwa. Kwa mfano Arsenal huyu hapa amekutana na Madrid, wote Emirates.
Ndo tatizo ndo liko hapo, ndo analidiscuss sasa hivi. Yaani GB kaongea mpaka dunia huko imesikia. Mnanichukulia mimi poa poa. Mimi siongeagi, mimi ukiniona naongea kitu nakifanyia exploration. Mimi ili swala tangu mwaka juzi nanga ikanalo. Alivyokuwa na alivyoanza vilabu viwili tu Namungo na Coast tu. Na Yanga timu tatu. Nikaanza nikaangalia, nikaanza kupekua Ulaya miaka ya nyuma. Hichi kitu mbona hakijawahi kutokea, kuna nini? Nikaingia kwenye sheria za FIFA, hakuna. Hapa tumeng'ang'ania kanuni, tudili na sheria, sio kanuni. FIFA wanaruhusu. Kama FIFA hawaruhusu officially, na wewe tengeneza kanuni inayoendana na FIFA.
Kwa FIFA waruhusu.
Wanaangalia hii kanuni haipo. Sasa kanuni haipo, kanuni sisi zinabadilika. Kanuni ni custom. Yaani ukitoa sheria 17 zile za FIFA, zinazobakia zote ni custom, zina uwezo wa kubadilika. Unapozungumzia custom, custom maana yake yani ni something which can change at any time. So due to the environmental changing au technological changing, ndo unaweza ukafanya nini? Ukabadilisha custom. Hizi zinabadilika. Mila zinabadilika, tamaduni ndo hazibadiliki. Custom zikikomaa ndo zinaitwa nini? Tradition, ambazo ni tamaduni zinaenda kutengeneza culture. Sasa hii ni tradition, wewe mpaka useme haibadiliki. Anakwambia hichi kifungu hakuna. Wekeni. Ligi haijaanza, tunazungumza tangu mwaka jana. Msimu wa ligi mpya umeingia. Mmefunga msimu. Kuna makando kando yaliyojitokeza kwenye ligi. Kando konda moja hii. Hii ni changamoto mojawapo. Mbona kuna vitu vingine wamebadilisha badilisha? Kwa nini hili wanashindwa kulibadilisha?
Hao wanahisi labda kwa sababu
Ina maana kuna interest hapa, kuna interest ya mtu fulani ilikuwa inafanya nini?
inakuwa
Mbaya zaidi huyu mtu aliitaka mpaka ligi. Hebu fikiria. Si aliitaka ligi? Akuchukua udhamini mwenza au umeshasahau wewe? Akuvalishwa jezi za GSM watu wote, Simba akagoma. Babla akaja juu. Ndio mabango akang'olewa na ikaja ikafa, kwa sababu kafu walipigiwa simu wakamwambia wewe, huo utaratibu hatufahamu. Yaani mtu anamiliki klabu anavidhamini vilabu afu baadaye tena anataka idhamini na ligi, hilo swala halipo. Silikataliwa hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavizungumza, tunavifanyia nini? Tunavifanyia research. Kwa mimi nilifanya research ya kutosha na nikajiridhisha, mimi sio chizi.
Kwa mfano GSM angeingia mkataba sasa na shirikisho ili avidhamini vilabu vingine, unahisi angekuwa sawa? Angeingia mkataba na shirikisho,
Angeingia na
mkataba na shirikisho kama jinsi ambavyo Azam alifanya kwenye upande wa haki za matangazo.
akadhamini ligi, ajitoe Yanga adhamini ligi.
Ah, kweli itakiwa Okay.
Uwezi ujitoe Yanga. Hapo dhamini ligi, ligi yote, vilabu vyote 16 vile vya kwako.
Hivyo
Hakuzui mtu. Si una makampuni?
kwa hata anachokifanya Azam iko sahihi. Ana timu lakini anaidhamini yeye kaingia
Hata Azam naye yuko wrong, anamiliki timu.
naye pia kakosea.
Kakosea vile vile. Anamiliki timu, anamiliki ligi. Kutakuwa na mpira wa aina gani hapa? Umeelewa? Hivyo ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu.
Nipe elimu.
Kuna vitu vinaitwa technical grants. Unazijua? Kuna kitu kinachoitwa neo-colonialism, unaijua? Unajua maana ya neo-colonialism? Ukoloni mambo is a situation whereby one country control another country. Umeelewa bwana? Socially and politically. Yani economically. But politically and socially unakuwa uko free. Yani wewe you are free in social and political issue, but economically you are controlled by another country. Hii ndio inaitwa neo-colonialism. Yani kiuchumi unatawaliwa, lakini kisiasa na nini? Na kwenye tamaduni zako huko mambo ya kijamii wanakuachia, fanya mambo yako. Lakini kwenye uchumi wanakutawala na hawakwambii live. Ndio maana ukaambiwa there are silent features. Nini kinakuonyesha kwamba hapa kuna neo-colonialism? Kuna silent features.
Tupe sasa hizo.
Umeelewa? Kwa mfano kwenye neo-colonialism, ukoloni mambo leo. Kwanza unaweza ukaambua mambo haya ya masuala trade liberalization. Kwa sababu lengo la wakoloni ni kuhitaji vitu vitatu: market, raw material na area for investment. Hivi vitu vitatu ndio anadili navyo. Ndio maana tulivyowaambia ondokeni, tuachieni nchi zetu, yani tuachieni uhuru wetu. Wakaondoka, lakini washa pave the way, washaweka njia jinsi gani tunaweza tukarudi tena kuendelea kuvipata hivi vitu vitatu, yani marketing place, umeelewa, area for investment, alafu na nini, si umeelewa hapo, na raw material.
Wanahitaji raw material kwa ajili ya viwanda vyao, wanahitaji marketing kwa ajili ya kuuza vitu wanavyovitengeneza bidhaa zao, na wanahitaji area for investment. Ushapata mtaji mkubwa, utawekeza wapi? Kwao kumejaa. Let's go to Africa, na ndio chanzo cha kuja kutucolonize huku. Sasa bado wanaendelea na demand ya hivi vitu, tutavipataje? Watu wetu watapata wapi ajira? Ndio maana wanataka area for investment, ndio wakaanzisha vitu sasa, ili wewe upate mikopo, tukusaidiane kiuchumi, tafsiri yake Namungo atatumwa, ataenda kumkazia nani? Hata kama hajaambiwa yeye mwenyewe tu kwa kuipa fadhila atamkazia huyu. Ni sawa sawa na sisi nchi yetu, ukipewa misaada misaada hii. Ndio maana marehemu Nyerere alikuwa hayataki, hata mama yetu hataki misaada misaada ya ajabu ajabu. Kuna misaada unachukua unaona hii iko safe na mimi, lakini hii kupenda kuchukua chukua misaada, kupenda ukitaka mtu akutawale, penda kupokea vya kwake. Ukipokea pokea misaada kutoka kwa mtu atakutawala. Umeelewa? Na vita ya uchumi ndio vita ngumu. Umeelewa? Kwa hiyo huyu Namungo sasa anakaa mtu kati. Azam anahitaji pointi 3, Simba anahitaji pointi 3. Wewe unapofikiria huyu atakaza wapi? Huku ataenda atamkazia Simba, atarudi kwa huyu aliyefanya nini? Aliyemdhamini, aliyemfadhili, aliyemsababisha acheze ligi kwa furaha, alipe mishahara wachezaji wake, kambi iwe nzuri, anasafiri muda wote kwa raha, atamwachia tu kwa sababu yeye ana cha kupoteza.
Anasafiri muda wote. Anajua hashuki daraja.
Ashuki daraja.
Alafu kwa nini wanadhamini timu ambazo za madaraja ya kati, hawachukui zile za mwishoni?
Timu anazozidhamini ni zile timu zenye nguvu kubwa. Nakupa mfano. Yanga wakati anakosa ubingwa mwaka wa 4. Unajua timu zilizomwangusha Yanga kukosa ubingwa? Yanga alikuwa unbeaten. Mpaka anaenda Mapinduzi Yanga hajafungwa. Kazi alikuwa hajapoteza hata mechi.
Raundi ya kwanza.
Anakwenda na Costa anachezea chuma 2-1. Umeelewa? Msimu wa mwisho anakwenda na Polisi kule sare. Anakuja na Namungo sare ya goli 3-3. Tena ile goli la tatu lenyewe wamepewa penalti ya Faisal. Wamekuja hapa Dar es Salaam walikuwa hatari, sare nao vile vile. Bigirimana anapewa penalti anaenda anakosa. Umeelewa? Kwa hiyo Coast na Namungo ndio timu ambazo zilizomsababisha Yanga aishi maisha ya tabu. Pamoja na Azam goli 1-0 na Dube. GSM kaangalia kaona haiwezekani. Kaingia kwa Coast msimu uliofuata katia udhamini. Tangu siku ile Coast ashawahi kumfunga Yanga.
GSM Coconut.
Tangu aingie ule mkataba ashawahi.
Hajawahi. Hajawahi.
Imeisha. Sio kama tunasema labda anapewa hela. Timu inalipa fadhila. Uwezekano ukapewa milioni 500 600 wewe kwa ajili ya kuweka kijina, afu una hata watu. Alafu wa udhamini wenyewe ana mashabiki hata ana mashabiki si 60 si 70, atakupa meleji gani? Wameenda kwa Namungo nao wametia udhamini. Namungo anamsumbua nani? Anamsumbua Yanga sasa hivi. Kwisha habari. Twende kwa Azam. Azam unakumbuka Azam alimpiga ngapi Namungo? Hapo hapo uwanja Azam Complex Namungo alimtia Azam chuma 3.
3-0.
3-0. Mwaka huu kaingia udhamini. Hivi Azam atarudi pale amfunge Azam? Wote wanacheza, huyu ana Azam Max na huyu ana Azam Max. Uhai.
Uhai hapo wote Azam.
Mechi uhai na Azam, wote Azam. Kuna mechi hapo tena. Pale mechi ya Namungo na Azam tena hakuna. Kwa hiyo Namungo wamekuwa kama sio watu wa mpira, wanalegezwa legezwa tukia ajabu ajabu. Vitimu viwili hivi vidogo vimepanda, kimoja kimepanda mwaka jana, kimoja kimepanda mwaka huu. Pamba kupanda tukaitwa njoo, sije ukawaiwa na Mo njoo.
Oh.
Katiwa udhamini
Chuma
naye ana GSM. Haya, unaenda kukutana na nani? Ana GSM naye ana SportPesa. Unaenda unakutana na Yanga, ana SportPesa na GSM. Kuna mpira hapo? Huyu ndo kaka yetu sasa. Huyu ndo alosababisha GSM aje. Tunafanyaje? Umeelewa?
na
Kwa hiyo kuna vitu tunaongea, unaweza kuona kama masiala, lakini ni vitu ambavyo vinaharibu mpira wetu. Na iharibu ya mimi naamini tukiwa na competitive league, we going to get competitive team.
sahihi.
Umeelewa? Ukiwa na competitive league, we going to get competitive team. Leo tuna mashindano bora barani Afrika. Mashindano yale ya Afrika ni mashindano bora. Ndio maana tuna vilabu ambavyo viko very competitive. Wachezaji wakitoka wakienda Ulaya wanafanya vizuri kwa sababu mashindano yetu yana mvuto. Umeelewa? Kwa nini kule hakuna makando makando?
Watu hawataki bla bla.
Kwa nini CAF? Wewe jiulize, kwa nini CAF?
Hawataki kupanga lengi kwa kutumia ligi za ndani, kwa sababu wanajua ligi za ndani zina mambo mengi kama haya. Sasa huwezi ukapata bingwa halisi, ni nchi chache sana ambao unapata bingwa halisia. Kuna vilabu vikubwa vimemeza vilabu vidogo, kuna vilabu vingine yani mambo ni mengi ajabu ajabu yanafanyika. Ndio maana wao wanataka ukienda kwenye mashindano yao wanayoyasimamia wao, wanashuhudia each and everything. Ndio wanapanga sasa lenki zako. Bwana Simba wa saba, wewe Yanga pamoja wewe ndio umechukua bingwa mara tatu, lakini wewe kaa huko huko 13.
13.
Umeelewa? Lakini makando makando sio mazuri, ndio maana tunapiga kelele. Sio tunapiga kelele kwa faida ya Simba tu, ni kwa faida ya vilabu vyote. Leo kuna vilabu vina uwezo wa kuchukua ile kombe la ligi, lakini linakandamizwa na Simba na Yanga. Umeelewa? Hivi vilabu vili vina nguvu kubwa. Sababu mimi naamini Simba akiukosa tena mwaka wa 4 hapo haya mambo ya udhamini unaendelea. Mo mimi nakwambia atavigeukia vilabu vilivyobaki. Na anaweza kaongeza hela hata hivyo vilabu vingine navyo akavichukua. Mosi ndo tajiri kuliko tajiri yoyote East Africa.
Akalamba vyote.
Hivi Mo amue kufanya lake kuna mtu anaweza kumzuia?
Kila sehemu atie bilioni mbili mbili kwenye baki.
Si ndio tukaamua bosi akatia. Kwa nini wale wanatoa milioni 200 200? Atie milioni 600 600 tu kila timu. Si tunabeba vyote, wanavunja mikataba wote wanarudi huku. Lakini sasa ya nini yote? Mo ashindwi. Ila sisi ndo tunamkataza bosi wetu achana na hiyo biashara. Tutalikemea ili swala litaisha. Lakini sio swala zuri, linaharibu taswira ya mpira wetu. Sasa hivi duniani kote wanajua kwamba ligi ya Tanzania kila wakiangalia, afu ligi inaonyeshwa sasa. Sio kwamba mpaka JB aongee, ligi inaonyeshwa. Mtu akifungua Azam TV anaona tap Namungo na Yanga, Namungo GSM, Yanga GSM. SportPesa, SportPesa.
Watu wanabadilisha channel, hamna.
Umeelewa? Mtu anaona hamna ligi hapo.
Bwana JB, nashukuru.
Asante sana.